Ilikuwa ni ghafla sana mara baada ya Dayna Nyange kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha na videos tofauti tofauti akiwa studio pamoja na Davido, kitu ambacho watu wengi hawakukitegemea. Umeona tu, ilikuwa ni ghafla sana kwa sababu hatukuwahi kuona ukaribu wowote kati ya Dayna Nyange pamoja na Davido. So watu wengi walistaajabu baada ya kuona posti hizo. He, Nyange na Davido? Ukaribu huo umeanza lini? Na mbona hatujawahi kusikia Dayna Nyange akisafiri kwenda hata Nigeria? Imekuwaje hii? Ushansome. So baada ya kusambaa picha hizo, ikawa inahusishwa kutoka kwa ngoma ambayo inakutanisha wawili hao, kwa maana Davido pamoja na Dayna Nyange. By the way, ngoma hiyo imetoka. Umeona imetoka tayari, inaitwa Ole. Ngoma fulani hivi kali sana. Dayna ametendea haki kwa nafasi yake, lakini pia Davido ametendea haki kwa nafasi yake. Comments zimekuwa ni nyingi sana na tofauti tofauti. Watu wengi wamekuwa wakitamani sana kufahamu jinsi ambavyo Dayna Nyange alikutana na Davido. Ni nani ambaye alihusika kwenye kuwakutanisha? So wengine wanahusisha labda pengine Diamond ndo anahusika kwenye kuwakutanisha Dayna pamoja na Davido. Umeona, kwa sababu ilikuwa ni kimya kimya sana. Umeona? Sasa Ray C, mwanadada huyu ambaye amefanya mengi sana kwenye game wa muziki wa Bongo Flava, amekuwa na ya kwake ya kuchangia. Umeona, mara baada ya ngoma ya Dayna Nyange pamoja na Davido kutoka. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ray C kwenye Insta story kule ameposti picha ya Dayna Nyange ambayo yupo pamoja na Davido na smile, akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka: hii ndo dawa ya wachawi, unafanya mambo yako kimya kimya, wanakuja tu kushangaa boom. Ewe msanii, usije kaa ukategemea utapewa connection za watu kama hawa na wasanii wenzio. Lo, sahau, amka fanya yako, afu wa surprise tena, kaa nao mbali, wasikuzoee, hawachelewi kuchukua na hiyo nyota yako, hasa kama una nyota. Hakuishia hapo, Rehema Chalamila akaendelea kwa kuandika, sasa hivi msanii anaogopa kumposti msanii mwenzie akifanya kazi nzuri, sababu tu anahisi kama atampa kiki tu. Ni usenge. Dayna Nyange kafanya kitu kikubwa sana. Sema wasanii wanaona issue kumsapoti msanii mwenzao, mnaleta utimu wa kishamba sana, mnaboa sana, wanafiki wakubwa. So Ray C ametema bonge moja la povu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule, akiwachana wasanii ambao wamekuwa wakiishi na itikadi fulani hivi za kinafiki. Umeona, wamekuwa sio watu wa support kwa wenzao hata kama wamefanya kazi nzuri. Umeona? So Ray C kupitia ukurasa wake wa Instagram amewachana wasanii wanafiki na vitu kama hivi hapo. Nini maoni yako ambayo unasikiliza na kutazama sasa hivi? Nidropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I